Wale watu wa degree, don't come to where I'm preaching. Kwenda kanisa zenyu mkaongea dakika 2 mtoke na mnakunywa nini Viagra, my dawa za pressure. You can't control spiritual matters. You hapana, hiyo ninalea, hakuna hiyo. Hapana, hiyo no. Watu wanakufa, ajali zinafanyika. Basi John muulize huyu msichana, huyu Sharifu awaelezee. CID wa hapa moja, muulize huyu msichana apelekwe hapo ahojiwe, aelezee Sharifu ni nani. Hiyo watu wamesema kuna nchi zao na wakubwa zao, na wale watu wasomi, please respect one another. Daudi si msomi, hata wale mitume amechagua wote, maandiko yanasema hawakuwa wasomi, na wale watu wameharibu dunia nzima ni wasomi. Ndio mumelete wanaume walalane na mukapitisha. Uliona hiyo? Mlipitisha kotini wanaume walalane, wanawake walalane, na yes yes yenyu, na umbwa hailali na umbwa ya kiume, na nyinyi mkapitisha, ni sawa. Sasa then you say ati ule mhubiri hana masomo, ati hawezi kuhubiri Kenya. How? How? Kwa nini? Hiyo mathematics yako na hiyo ile hawa wamesomea hiyo kisirani yenyu hiyo. Yaani mkikaa tu ni wale watu hawajasoma. How? Tumewazuia nini nyinyi? Tunawaoshea choo, tunafanya kazi kwa manyumba zenyu mameidi, sisi ambao hatukusoma. Tunawapelekea pesa benki mkitaka tupeleke. Sasa mpaka kanisani, si lazima Mungu aongee Kiingereza. Who told you that? Ah. Kumbe ndio ule mtu alisema kwa nini alisaliwa. Kuna mtu wa Biblia alilaani siku ile alisaliwa. Unajua mimi nimetoka na hii Injili 1989 na nikihubiri nyinyi mnataka kuniambia sitahubiri. Mlikuwa shule mkisomea hiyo makaratasi, na usifikiri mimi utanitisha. Muweke mpaka, sababu kuna waganga na wachawi na mnawajua mahali wako. Kuna devil worshiper hapo, kuna Masonic Temple Nairobi hapo, na mnaijua mahali iko, na hamujafunga, hamjauliza hizo vitu, mnajua. Mnajua mpaka Masonic Temple, mnajua hizo kanisa kule ziko, na hamuwezi mkaguza hizo. Wanajua waganga wachawi kule wako, na hamwezi mkaguza hizo. Lakini ikifika ati ni mimi Ng'ang'a sitahubiri kwa sababu sina masomo, basi nilitahiriwa mbele yako 72. Ulitahiriwa lini?